Birthday ya aliyekuwa msemaji wa Yanga ambaye kwa sasa hivi anapitia adhabu kidogo, Haji Manara. Lakini kwenye birthday ile pale akamuingiza shabiki mpya Diamond Platnumz na kusema kuanzia leo mimi ni shabiki wa Yanga, natoka upande wa pili ambao kama tulikuwa tunamjua Diamond ni shabiki wa Simba na yeye mwenyewe pia anajiita Simba. Sasa hivi ni ndugu yenu mwananchi, amesema rasmi kuanzia sasa hivi namfuata kaka yangu Haji Manara. Mmempokea Diamond?
Wamempokea, lakini kiukweli mimi binafsi sijampokea Diamond. Sijampokea kwa sababu sasa hivi sisi bado tuna mastaa kibao. Kuna Harmonize Mjeshi, Konde Boy Yanga, umeelewa, Wema Sepetu tunaye Yanga, tuna wasanii kibao, Marioo Yanga, Nandy Yanga. Mwisho wa siku watuletea tena Diamond. Kiukweli wamempokea, lakini mimi binafsi sijafurahishwa na hichi kitendo cha Diamond kuja Yanga. Na kama itatokea siku Diamond akaonyesha kadi kabisa ya wanachama, yani abaki tu hivyo kwa mshabiki. Siku akionyesha kadi ya wanachama, mimi nitahama ndani ya Yanga kwa sababu simpendi kabisa mimi, kwa sababu mwisho wa siku atasababisha mtafaruku mkubwa mpaka Harmonize naye anaweza akaondoka ndani ya Yanga. Kwa hiyo mimi binafsi mimi simpendi Diamond, na abaki hivyo hivyo kwa mshabiki. Kama amesema alipo Manara naye yupo sawa, umeelewa, na watu wamempokea, lakini mimi binafsi sijampokea na sijafurahishwa na kitendo chake kuja Yanga. Umeelewa? Hata
Kwa nini? Kitu gani kinamfanya mwananchi usimpokee Diamond Platnumz?
kwa sababu tuna mastaa kibao, na kama unakumbuka Konde Boy Mjeshi Harmonize alikuwa kule kwake, mwisho wa siku akachomoka, na tunaye ni star, bonge la star ni Yanga, Harmonize Mjeshi. Tuna star mwingine Marioo, tuna Nandy. Hao wanatosha, yule angebaki kule kule. Mimi naona kama katumwa tu. Kwa hiyo viongozi wawe makini sana. Na naona kabisa nikifuatia habari zake kwamba tayari washamkaribisha Yanga, wamempokea. Mimi hichi kitendo kilikuwa sijafurahishwa nacho hata siku moja, na sitafurahishwa nacho. Na kama watampatia kadi ya wanachama huyo bwana, basi na mimi naweza nikahama ndani ya Yanga kwanza kwa muda. Ya, mimi simpendi kabisa, ni simpendi Diamond kuja Yanga. Sijafurahishwa na hichi kitendo chake. Naishia hapo hapo kwenye ushabiki. Akiwa na kadi kabisa mimi naweza nikahama kabisa Yanga yeye, na mimi kwanza nitajengua.
Mbona Haji Manara ambaye pia alikuwa hapo upande wa pili alivyokuja kwenu mlimpokea, kwa nini Diamond msimpokee?
Kwa sababu ukifuatilia Haji Manara, yeye kwanza hakuwa Simba na amehudumu ndani ya Simba kwa kazi yake ya usemaji mpaka kwa afisa habari ndani ya Simba, hakuwa na kadi ya Simba. Hata mwisho wa siku aliposema huyu alikuwa Simba, huko kono kaja kiuchawa tu hivi na hivi, haeleweki tu, akatoka hadharani kusema nionyesheni kama kuna kiongozi yoyote wa Simba anaweza akanionyesha kadi, mimi nipo Simba, ya kadi ya wanachama wa Simba, basi mimi basi kweli mimi nitarudi tena kwa Simba nije kufanya kazi bure. Hamna mtu yoyote aleta ushahidi. Kwa hiyo hakuwa mwanachama wa Simba, kule alikuwa kikazi. Kwa hiyo mwisho wa siku akashaona kabisa mimi kinachotakiwa nirudi nyumbani. Kwa Haji Manara alienda kule kwa mkopo, akarudi nyumbani rasmi. Ushaelewa, na kule hakuwahi kuwa na kadi hata siku moja. Kwa hiyo imekuwa kazi nyepesi sana kumpokea sisi, kwa sababu tunajua uhalisia kwamba kule alikuwa kikazi, huku kaja, umeelewa. Lakini sasa huyu kaimba mpaka nyimbo kabisa ni za kukera, aungane na wenzake na Tundamani wabaki. Yaani kwa mfano kama leo Tundamani aseme mimi Yanga, hapo kidogo utakuwa kuna mashaka, kuna kitu. Kwa hiyo nawashauri pia viongozi wangu wawe makini na huyo bwana. Huyo kama anabaki kwenye mziki abaki kwenye mziki tu. Haji Manara kwetu tumempokea tunaye, huyo abaki huko huko unyamani huko huko koloni, abaki huko huko.
Haji Manara anakwambia kwamba kuja kwa Diamond Platnumz Yanga kutasaidia sana katika kukua kwa brand ya Yanga Diamond.
Yanga ni kubwa kuliko Diamond, Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote. Na yeye ameikuta Yanga, umeelewa? Hamna chochote cha kukua. Nishakwambia tuna mastaa, Harmonize Mjeshi. Popote akienda kusema duniani, akisema Yanga, watu watasema Yanga. Anatosha. Kwa nini aje? Na mwisho wa siku atasababisha huyu star wetu Harmonize sasa hivi hata kuwa na furaha. Umeelewa? Hata kuwa na furaha hata kidogo yeye yule kuja Yanga. Kwa hiyo naona kabisa tutampoteza Konde Boy Mjeshi yani. Kitu kama hicho mimi sijafurahishwa hata kidogo yani. Yaani sijafurahishwa yani kwa kifupi mimi sijampokea na yani nina hasira sana. Yani kwa nini imekuwaje? Yani mpaka tena viongozi wangu wa Yanga tena wamempokea. Kikweli mimi nimesikitika sana. Yaani sijafurahishwa na hicho kitu hata siku moja. Mimi nataka yeye arudi kule kule ukolokoloni, sisi tubaki na Mjeshi anatosha. Kwa hiyo kusema hata ataibrand Yanga hata siku moja, Yanga ni kubwa kuliko hata yeye.
Kwa Mudi Kibesho unataka kusema kwamba Diamond kama yuko Yanga, wewe Uko tayari kuvua jezi ya wananchi na kwenda kushabikia hata Simba?
Unajua inapobidi muda mwingine kwamba kuna siku ukipangiwa siku yako ya kifo na kwa hata ufanye nini na kwa haina namna. Kwa hiyo kuna maamuzi mengine ifikie hatua iwe hamna namna ya kufanya, ila inabidi tu yafanye. Lakini hata kama nikifanya maamuzi mimi ya kuondoka Yanga kwa sababu ya ubwana kuja Yanga, sitakwenda mimi Simba hata siku moja. Nitajua mimi nitashabikia timu gani. Umeelewa? Na naweza nikawa Yanga sawa, lakini nitarudisha kadi kwanza kwa muda. Lakini mimi nitakuwa tu yani nitashabikia tu, na mimi nitakuwa tu kama mshabiki, lakini sitakuwa mwanachama wa Yanga. Nitakuwa tu kama mshabiki, lakini kadi yao nitairudisha, bwana kadi yenu. Tena nitafuata engineer kabisa, bwana kadi hii hapa hifadhi, mpaka huyo bwana kidogo arudi alikotoka.
Haumtaki Diamond kwa sababu wewe ni shabiki wa Harmonize au haumtaki Diamond kwa kitu gani hasa? Kwa sababu wewe ni mshabiki wa Harmonize ama kuna nini hasa?
Vitu vingi vinachangia hapo. Vitu vingi vinachangia. Cha kwanza yule bwana yeye mwenyewe kashasema ile juzi kwamba yeye masuala na mpira tofauti kidogo. Lakini alipo Haji naye yupo. Kwa hiyo amekuwa kama mfuata upepo yani. Kwa sababu hata leo ukimuuliza Aziz Ki hamjui. Hata kama akimjua cheza namba ngapi hajui. Kwa hiyo ni mfuata upepo. Mwisho wa siku mimi nahofia kwamba anaweza akatumwa na upande wa pili, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, anaweza akatumwa na upande. Nakumbuka kuna mechi tulicheza Simba na Yanga, Harmonize kabla ile kucheza ile mechi, Harmonize alienda kambini na Vic Town akafanya mazoezi, akapiga picha na wachezaji, akafanya na timu ile. Ndio ile ni Yanga. Sasa mimi leo hii tena Diamond aje Yanga afu tena Vic Town kule akafanya mazoezi na wachezaji. Hapo unahisi kuna kitu anaweza akatumwa na upande wa pili kuja kuleta mtafaruku kidogo. Kile ndio kitu ambacho cha kwanza mimi nachofia. Lakini pia kusema kwamba ni mshabiki au kwa sababu ni mfuasi wa Harmonize, na pia hiyo inachangia. Mi Konde, mimi nipo na Konde, alipo mi nipo. Umeelewa? Kwa hiyo sasa Diamond tena anakuja huku, yani kama anakuja anakuleta mtafaruku fulani, yani kwa sababu yani anakuja kutugawa ujue, yani
Unataka Harmonize kwa sababu Diamond kaja, Harmonize unadhani ataondoka Yanga?
ndio maana nakwambia hapo kuna yani hapo kuna yani kuna tatizo, yani kwa kifupi ni tatizo, yani kirusi kishaingia ndani ya timu.
Huoni kama ujio wa Diamond pale Yanga utakuwa umeongeza kuongeza baadhi ya mashabiki ambao wanamshabikia Diamond wakaja Yanga?
Hamna cha kuongeza zaidi ya kupunguza tu, hamna cha kuongeza zaidi ya kupunguza, kwa sababu Haji Manara peke yake alipokuja Yanga na watu waliokuja inatosha. Yeye hawezi akaleta watu, basi yeye ndo atafukuzisha watu. Mimi mwenyewe wa kwanza sijapenda yeye alivyokuja. Na inawezekana hata Harmonize mwenyewe anaweza akachukua maamuzi magumu pia akaondoka ndani ya Yanga, kitu ambacho mimi nahofia sana. Brother akiondoka ndani ya Yanga itakuwaje? Ana ushawishi mkubwa sana Harmonize. Anatosha kuleta mashabiki wengi, ana ushawishi mkubwa kivyovyote. Unakumbuka kama kuna Yanga Day moja aliitwa Harmonize jeshi anashuka na kamba pale na bendera yake juu. Watu walijaa, watu walitoka mikoa mbalimbali. Hiyo Mtwara kwenyewe nyumbani watu walitoka watu kibao kama 10,000 na zaidi, magari hivi kibao, lakini yote nguvu ya nani? Harmonize mjeshi. Kwa hiyo huyu leo anakuja kufukuzisha watu, sio kuleta watu, kitu ambacho mimi sijakipenda.
Eti wiki ya mwananchi ya mwaka huu inawezekana Diamond akawa moja kati ya msanii ambaye atasherehesha.
Sikanyagi hiyo siku mimi yani hawatoniona kabisa. Umeelewa? Yani ndio kitu ambacho mimi sitaki. Yani si tumetoka na hii timu mbali, kipindi cha matatizo, kipindi cha furaha, kipindi cha neema, na Harmonize tunaye. Sasa leo mwisho wa siku kwenye Yanga Day washindwe kumuita Harmonize mjeshi aje Diamond, kitu ambacho na mimi pia sikitaki hata siku moja, na sitofurahishwa nacho, sipendi. Na nahofia sana hicho kitu kinaweza kikaja kutokea katika harakati hizi, kwa sababu
Usikie Harmonize ameenda Simba, utaenda naye?
Harmonize ameenda Simba. Hapo brother, kwanza lazima nitakaa naye chini nimwambie bro, hapo umefeli, na nitampa ushauri kwa sababu mimi ananisikiliza sana Harmonize. Kwa kile ambacho nitamwambia hapo umefeli, nataka anisikiliza. Labda tu afanye siri siri kimya kimya, nisikie tu yupo Simba. Lakini mimi nitakuwa na kazi kubwa sana ya kuhakikisha Harmonize anarudi Yanga. Au kama atashindwa kurudi Yanga basi kwanza awe neutral nayo sehemu tu atulie. Lakini mimi sitakuwa na nguvu au sitakuwa na uwezo mimi wa kwenda kule Simba hata siku moja, yani hata atoke mganga gani wa dunia gani, mimi kitu ambacho hakiwezekani mimi kwenda. Mimi sio mnafiki, mimi siwezi na ndio kitu ambacho Harmonize kama atafikia maamuzi hayo ya kutangaza naye anaenda Simba, Na unajua mimi kwa sababu